Karibu mtazamaji wa Uvira Express TV, na leo hii tumekuletea tena taarifa ya habari itakayosomwa nami Aline Francine Mwindilwa. Katika taarifa hizi tutakuletea habari kuhusiana na watu wawili ambao wametekwa nyara toka 22 Julai mwaka huu kwenye kata la Kavimvira. Pia tutazungumzia hali ya sherehe ambayo ni ya sikukuu ya Waislamu ambayo imesherekewa hapa mjini kwetu Uvira na sehemu mbalimbali. Na katika habari zetu hizi, mtazamaji wetu, tutazungumzia kuhusiana na wakaaji wa Kavimvira ambao wanalalama kuhusiana na viboko ambavyo ni wanyama wakali wanazidi kuzuru na kutia maisha yao katika hofu kubwa sana, huku wakitoa malalamiko yao mbele ya serikali. Hayo na mengine ni katika taarifa hii ya habari. Karibu. Na hapa ni habari kamili. Bwana mmoja akijulikana kwa majina ya Barege Kagondo pamoja na kijana wake ambaye ni Inosa Pepe wametekwa nyara Alhamisi Julai tariki 22 mwaka huu majira ya saa 2 tu na nusu za usiku ndipo walipotekwa nyara, na yote yameendeshwa hapo katika wilaya ya Kavimvira, kata la Kagando. Utafahamu kwamba kutokana na hali hii ya utekaji nyara inazidi kuripotiwa sana hapa mjini kwetu Uvira. Pia raia wanazidi kutoa ripoti yao kwa wakuu viongozi ili kupiganisha hali hii ya utekaji nyara kwa watu mjini kwetu Uvira. Sherehe za Waislamu ambayo ni laidi kubwa yaendeshwa mjini kwetu Uvira mnamo tariki 20 Julai mwaka huu, na katika jamii ya Waislamu hapa mjini kwetu Uvira imeweka sikukuu hii Uvira kama vile ishara ya kuchangia na wale ambao ni maskini wakosefu.
Harusi bado ndoa Waislamu. Sasa inakuja ndoa, inakuja walima, inakuja reception, inakuja vichenini. Haya mambo Waislamu yametoka wapi? Tuwe na aibu ndugu zangu. Ndiye maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama angelikuwa leo na sisi, nadhani kwa kulia tu angefariki. Mmoja miongoni mwa wanachuoni anasema hivi kwamba Ibilisi zama hizo ni yeye alikuwa akienda kuwashawishi watu, kuwapelekea watu, kuwachochea watu ili waingie kwenye maasi. Lakini leo ni sisi Waislamu wa leo, binadamu wa leo ndio tunampa Ibilisi mbinu. Sasa leo ni sisi ndio tunampa Ibilisi mbinu, na haya mambo yanadhihiri. Ndugu zangu, tujirekebishe. Wale ambao wanaoandaa vitu waviandae sawa na mwelekeo na msimamo wa dini ya Kiislamu, la sivyo, ipo siku watu watajitia wako ndani ya moto wa Jahannam. Allah tuepushe na moto wa Jahannam, pia tuepushe na mambo ya kuigaiga. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة خلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Takbira inaendelea.
Zao kama mlifika nyuma zinahitajika hapa mbele. Kwa wale walifika nyuma walikuwa hawaja.
Yeye peke yake amejalia kufikisha kwa siku ya leo, siku ambayo ni kubwa zaidi, ina maana kubwa zaidi ulimwenguni kote, nchi yetu na hasatan kwa upekee hapa mji wetu wa Uvira. Siku ya leo ni siku ya kuchinja.
Na kuchinja, kinachochinjwa ni kuchinja mnyama, ikiwa na maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimaanisha ulimwengu akifundisha kuwa kiumbe mtu ni kiumbe cha heshima na damu yake haimwagwi. Damu inayomwaga ni damu ya mnyama. Kwa hiyo kama ujumbe mkubwa katika nchi yetu na mji wetu huu na yale yanafanyika mnaosikia kwenye hotuba kuwa ni tofauti na Uislamu. Wanaochinja, wanaokata vichwa vya watu ama shingo za watu sio Waislamu na wako kinyume na fundisho ya Uislamu, ni watu wengineo. Na katika mji wetu hapa tunajua masuala ya umwagaji damu ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Tunatoa usia kupitia baraka na utukufu wa siku ya leo kuwa stop, wasisitishe jambo wanaolifanya kuwa mwanadamu hachinjwi, kwa maana ulimwengu kuwepo ni kuwepo kwa mwanadamu. Atakaponjwa wanadamu itabaki ni minyama, na minyama ikibaki ulimwenguni basi ulimwengu umekwisha. Kwa hiyo ndio ujumbe mkubwa naweza nikasema sherehe yetu kubwa ya leo ulimwenguni kote Waislamu washerekea kukombolewa kwa mwanadamu. Kweli Ibrahim alayhi salam kujitolea kumchinja mwanaye ilikuwa ni mila iliyokuwa kabla, lakini Ibrahimu ambaye ndio tunachukua kama baba wa Uislamu na babu ama baba wa iman, Allah kupitia yeye amemfundisha kuwa hapana, walichokuwa nakifanya wanadamu ilikuwa ni makosa. Kinachochinjwa sio mtu, achinjwe ni mnyama ndo anachinjwa. Wasiokuwa Waislamu, jambo la kuwafahamisha ni kubwa zaidi ni kuwa waelewa hata kwetu sisi. Nafikiri kuna mihadhara watu tunafanya, vijana wa mashehe wetu wanatumia Biblia kwa kutafuta kuelekeza watu Uislamu. Kwa hiyo mtu kusoma Qur'ani kwa kuanza kufanya kitu chake kichafu haijamaanisha kuwa ndo Muislamu, kwa sababu leo vyuo vipo na wanapokea watu mbalimbali. Mfano wake Sudan, kuna wasiokuwa Waislamu wanakwenda kusoma kwa ajili ya kuja kupambana na kupiganisha Uislamu na kudhalilisha. Kwa mtu akishasoma kikaa kwenye ubao muda wa mwezi, nusu ya mwaka, mwaka, akajifunza lugha ya Kiarabu kidogo na kadhalika. Hata nitafahamisha tena, Misri ukienda kuna Wakristo, kuna makanisa kule ambako wanahubiri katika lugha ya Kiarabu. Kumbe Kiarabu na kutumia maneno ya Kiarabu kwa kuchinja haijamaanisha kuwa ndo Uislamu. Uislamu ni dini ambayo imekataza kumwaga damu bila hatia, na anayemwaga bila damu bila hatia huyu na milango ya Mungu, milango ya khairi kwake haipo, amelaaniwa mtu kama huyo dunia na akhera. Kwa hiyo ni kitendo ambacho hakipo, na wanaofanya hapo ni watu wanaigiza kwa lengo la kudhalilisha Uislamu ulimwenguni kote. Uislamu kumbana yanafanyika ulimwenguni na hasa nchi yetu, hata wanafanyika katika pande za pembeni ya nchi huko Beni na wapi. Waislamu hawahusiki na swala kama hilo. Ni watu ambao ukiangalia jina zao hata mnasibu wa Uislamu si jina za Kiislamu, ni watu ambao si Waislamu na ndio wanaendelea kufanya hivyo, hata uibaji wa watoto, kuwaingilia watu. Waislamu ni watu ambao ni viumbe ambao wamekatazwa katika masuala kama hayo. Huo ndio ujumbe mkubwa.
Na katika habari zetu tumalize na habari hii hapa ya kwamba wakaaji wa wilaya ya Kavimvira watoa hofu yao kubwa kuonesha serikali namna ambavyo viboko vinazidi kushambulia aswa kwa kuleta kelele na vurugu kwa baadhi ya wakaaji ambao wanapatikana pembezoni mwa ziwa Nyangara. Kwa upande wao wanaomba serikali ifumbue macho kabla hingali mapema na bado wanyama hawa wakali bado kuzuru maisha ya wanadamu.
Iko saa vile ni mshangao. Juu ukiangalia leta yetu bakisema bawe kiboko, banaanza kaona kama mutu hana valeur kuzidia kiboko. Kiboko kikakula mutu hautaona hata mwa mtu aleta mwenye atakia kuangalia, lakini we raia uende uwa kiboko, manake kila biro yote hapa chini ya jua yote itafika kwako kukia kuuliza kama kiboko ilikufa modele gani. Lakini kama kiboko inaua mtu bananyamaza kimya, banaona tu c'est normal tu binafikaka. Njo tulishateseka sana na viboko. Tena hapa kwa lala viboko vitano vyote vya kabambi njo biko nalala hapa.
Katika hali ya mafuriko ya maji, unaweza ukawa na ujumbe gani kwa yule ambaye atakutizama, ikiwa ni mkuu kiongozi, huenda akawa tu ni mtu wa moyo mwema, unaweza ukawa na ujumbe gani ama pendekezo gani?
Ndiyo pendekezo yenyewe nitaweza sema bakubwa ya nchi batukumbuke juu kwa kuona kweli tangia maji ilitungililiaka hakuna mwenye kwa kutuangalia, lakini kwa kuona mtu mwenye hana kitu haiko hata mtu aleta Njo mwenyewe anakia kutusaidia na ile maragi, anatusaidia na manguo watoto kuvala juu manguo yote iliingiaka mumai kageuka matope. Ile tuko na shukuru sana kwa kuona bale watu bebi wanakia kutusaidia. Ukiangalia Burundi iliingia kama mafuriko, batu balikufaka, manyumba iliendaka, lakini leta sa vile Burundi ka inchi kapata hivi ka kidogo kiko nasaidia batu yake, maki inabajengea manyumba, inabapatia chakula, inabapatia manani manguo ya kuvala. Lakini huku kwetu Kongo bure bure bure, leta yetu ya Kongo haitukumbuki hata. Njo ni kwa sema leta ya Kongo ingekuwa naenda na maana ilikuwa natuma watu wako naenda angalia kila fasi kwenye mwenye alibomokewaka na nyangara kwenye iko itusaidia hata na kitu kadogo kadogo. Njo hivyo.
Asante mtazamaji wetu kwa kuwa mwaminifu kwa kubaki kando ya TV mwanzo hadi tamati ya taarifa hii. Ilikuwa ikisomwa na Aline Francine Mwendelwa na ufundi wa mitambo alikuwa ni Abema Charles akiwa kama kameramene. Na kushukuru wewe kwa kuwa ulizidi kuwa pamoja nasi. Tukutane katika taarifa ambayo itakujia wakati mwingine.